Kama ilivyoada, mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo, karibu sana kwenye Kunani Magazetini ya hapa Msasa Online. Natumai umzima na buheri wa afya, na kama afya yako haipo sawa, basi Mwenyezi Mungu akubariki uweze kurejea kwenye afya iliyo njema na mapambano yaendelee kusonga mbele. Basi hebu niambie pia unatufuatilia kutoka maeneo gani ama uko pande zipi? Basi itakuwa vizuri sana kwenye sehemu ya komenti, nami nitafurahi sana kuona ujumbe wako. Kwa hiyo twende pamoja hapa tuweze kutazama magazeti mbalimbali ambayo yametufikia kwenye meza yetu asubuhi ya hii leo, ikiwa leo ni Oktoba 9, Jumamosi nzuri kabisa, siku ya mapumziko hii. Lakini wale ambao hatuna mapumziko Jumamosi, mapambano yanaendelea, basi tuendelee kupambana huku tukiendelea kusikiliza taarifa mbalimbali ambazo zimechukua nafasi kwenye magazeti mbalimbali, hususani kwenye kurasa za mbele. Basi hapa niko tayari kukuhakikishia na kupa magazeti haya ambayo yametufikia kwenye meza yetu ya hapa Msasa Online. Mimi jina langu ni Godson Mbilinyi. Twende pamoja tuweze kutazama magazeti mbalimbali ambayo yametufikia asubuhi ya hii leo. Moja kwa moja hapa mezani kwangu naanze na gazeti la Majira. Lenyewe lina taarifa mbalimbali ambazo zimepewa kipaumbele kunako mbele ya gazeti hili. Taarifa gani hasa? Naomba nianze na hii hapa kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Hapa taarifa kubwa iliyobeba picha ya gazeti hili inasema Samia aanza rasmi kuongea kwa kalamu. Habari utaipata kwa uzuri katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Changamoto za watoto mlipuko wa kwanza uviko 19 zaanikwa. NMB yashusha fursa mpya kwa wakulima na wavuvi. CCM yahitimisha kampeni ikitamba kuibuka mshindi. Ndege mpya mbili za Airbus zatua nchini. Rais Mwinyi aongoza mapokezi Zanzibar. Historia mpya yaendelea kuandikwa, asema mkakati na kufikisha 16. Tabani gharama za usafiri kwa nauli kuwa nafuu. Ukurasa wa 4 utaipata taarifa hii kwa ukubwa. Na mtazamaji, hilo ni gazeti la Majira ukurasa wake wa mbele. Taarifa hizo ndizo ambazo zimepewa kipaumbele kwa sehemu kubwa. Basi najongea moja kwa moja mpaka kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Wao wana nini hapa kwenye ukurasa wao wa mbele? Taarifa iliyopewa kipaumbele kikubwa kabisa inasema mgogoro tozo mpya maegesho watikisa, wamiliki wa magari walia na tozo, riba na utaratibu wa kuwashtukiza, TARURA wafunguka wakieleza tatizo. Habari yote utaipata kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi utakapojipatia na kala yako. Basi naendelea kuperuzi hapa gazeti la Mwananchi, kuna taarifa jaji kesi ya Mbowe ang'olewa, rais ampandisha kuwa jaji kiongozi, Feleshi amrisi Kilangi, Sengati atumbuliwa, Mjema achukua mikoba. Taarifa utaipata kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Askari polisi 6 wafukuzwa kwa magendo ya shilingi 30,000. Taarifa hii pia utaipata kunako gazeti hili la Mwananchi. Mambo 10 ndani ya Only One ya King Kiba pia ipo kwenye gazeti la Mwananchi. Dr. Mwinyi atoa maagizo ATCL. Taarifa hii pia utaipata kwa uzuri kunako gazeti la Mwananchi Tanzania. Basi hizo ndizo taarifa zilizopewa kipaumbele kwa upande wa gazeti la Mwananchi kwenye ukurasa wake wa mbele. Kunani magazetini inajongea mpaka kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Leo taarifa zilizopewa kipaumbele katika uso wake, Dr. Mwinyi aipa ATCL mbinu za biashara. Taarifa pia unaipata kwenye gazeti la Uhuru ukurasa wa 2, imedadavuliwa kwa uzuri na upana zaidi. Cherehani ndiye mrisi sahihi wa kuandikwa. Haya, taarifa hiyo kuhusiana na kampeni ambazo zinaendelea katika jimbo la Ushetu huko mkoani Shinyanga. Dr. Mpango aiagiza wizara CTI kubuni mbinu kukuza viwanda. Taarifa hii pia unaipata katika gazeti la Uhuru kwa uzuri. Shaka achukizwa na unyanyasaji wananchi. Rais Samia amteua Sofia Mjema RC, Siyani jaji kiongozi. Gazeti la Uhuru limeiandika taarifa hii pia kwa uzuri kabisa. Watanzania mambo safi kuingia Uingereza ni kutokana na kuridhishwa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Dozi nyingine za Tua nchini. Serikali ya wataka wa Tanzania wachangamkie fursa ya kujikinga, yasisitiza chanjo ni salama. Gazeti la Uhuru lina taarifa hii. CCM sasa ushindi asubuhi tu jimbo la Konde. Habari ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru utaisoma kwa uzuri kabisa. Na mtazamaji, tupo na gazeti la Uhuru na ndivyo ambavyo nimelihitimisha, na sasa najiongea kunako gazeti lingine ambalo limetufikia hapa mezani kwetu asubuhi ya hii leo. Hapa moja kwa moja nasogea na Jamvi la Habari. Wao wana taarifa kubwa ambayo imepewa hapa kipaumbele katika uso wa gazeti hili ni mapokezi Airbus 2 Zanzibar. Haya ni mafanikio makubwa. Dr. Mwinyi asema sekta ya usafirishaji ni msingi wa maendeleo. Serikali yalenga kuwa na ndege 16 ifikapo 2023. Ndani ya gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa 4, taarifa hii utaisoma kwa upana na uzuri zaidi. Waziri Mkuu amsimamisha kazi afisa mipango Liwale. Taarifa hii pia utaipata kwa kina ndani ya gazeti hili. Kasi ukuaji sekta viwanda bado ndogo, Dr. Mpango. IGP Sirro akiri changamoto upelelezi kuchangia mrundikano mahabusu. Ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari, taarifa hii imedadavuliwa kwa upana zaidi. Chanjo milioni 1 za Sinopharm za tua nchini, ukurasa wa 5 unabeba taarifa hii kwa uzuri kabisa. Gazeti lako la Jamvi la Habari ndizo taarifa ambazo zimechukua nafasi kubwa upande wa gazeti hili. Basi naendelea kujiongea hapa moja kwa moja katika gazeti lingine pia ambalo limetufikia asubuhi ya leo, nalo si jingine bali ni hili la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo wao wana nini humu ndani? Dr. Mwinyi, usafiri kichocheo ukuaji uchumi, azindua Airbus 2 za ATCL. Ukurasa wa pili wa gazeti hili utaipata kwa undani zaidi. Haya, taarifa nyingine, Mwadini ahimiza ushirikiano wafanyakazi shirika la magazeti. Taarifa ipo ndani ya gazeti la Zanzibar Leo. 384 wapatiwa chanjo uviko 19 wiki ya UWT. Tutaendelea kushirikiana na washirika wa maendeleo Jamala. Ukurasa wa 3 utaipata taarifa hii. Misikiti itumike kusaidia utatuzi changamoto za jamii. Taarifa hii pia imeandikwa kwenye gazeti hili la Zanzibar Leo. Basi mtazamaji, najiongea kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. CCM ya onya unyanyasaji raia, waziri maliasili IGP kupewa jukumu kurekebisha dosari zilizojitokeza. Kurasa wa pili ipo taarifa hii kwa kina zaidi. Serikali yapokea ndege mpya kuimarisha ATCL. Bilioni 10 zatumika kuagiza biskuti. Taarifa hii ipo ndani ya gazeti hili la Nipashe katika ukurasa wa 3 utaweza kufahamu hasa biskuti gani hizo ambazo zimetumika bilioni 10 kuziagiza. Basi pata nakala ya gazeti uweze kusoma na kutambua haswa ni nini hasa ambacho kimetokea katika biskuti hizo, ama ni kitu gani hasa kimetokea ndani ya biskuti hizo. Kwa hiyo ukipata gazeti la Nipashe, basi taarifa hii kuhusiana na bilioni 10 zatumika kuagiza biskuti utaweza kuisoma kwa uzuri kabisa. Basi mtazamaji wa Msasa Online, hizo ndizo taarifa ambazo zimechukua nafasi kubwa kunako magazeti asubuhi ya leo. Naomba nigeukie kwenye upande wa michezo. Pia hapa kwenye meza ya Kunani Magazetini tumepokea magazeti mbalimbali ya michezo, lakini pia tutageuza ukurasa wa nyuma wa magazeti haya ambayo nimekusomea kuona nini hasa ambacho kimeandikwa kwenye upande wa michezo. Moja kwa moja basi nianze na Mwana Sport. Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani, wao wana nini humu ndani bwana? Haya, kwa silaha hizi Simba mbona fresh Afrika, makocha watusua. Nini hasa kimo ndani yake? Gazeti la Mwana Sport lina habari hii kwa kina. Pira la Mzamiru la mkuna beki Ulaya. Vipi tena? Haya, mambo tayaona ndani ya gazeti hili la Mwana Sport. Nabi apanga jeshi upya, awapa kina Mayele mechi 2, azitaka 6 mkoani. Haya, kunani humu ndani ya gazeti la Mwanaspoti? Basi utaipata taarifa hiyo kwa uzuri kabisa. Twiga Tanzanite kazi iendelee, gazeti la Mwanaspoti lina taarifa hiyo. Morrison arudi na moto wake, Mwanaspoti pia wana taarifa hiyo. Mo Salah kubebwa Mbappe akiondoka. Haya, taarifa hiyo ndani ya Mwanaspoti utaipata vizuri kabisa. Asante sana kwa kuitazama Mwanaspoti. Sasa tuende moja kwa moja kwenye nyingine hii hapa. Hii ni nini? Hii ni Champion. Champion waona nini? Champion wanakwambia Mo Dewji awamwagia mamilioni mastaa Simba, Mafia Simba amrahisishia kazi Gomez, awasoma wa Botswana nje ndani. Nabi aligeukia jembe jipya Yanga, aliongezea makali. Wazee wa kubeti mkeka wikendi ndani. Mastaa 14 wapasua kichwa Gomez Simba, ishu ya ubingwa bara Makambo aionya Simba. Poulsen amwongezea kiungo Yanga Taifa Stars. Taarifa hiyo ipo ndani ya gazeti la Champion. Haya, Newcastle itakuwa kama PSG Man City. Haya, kivipi? Pata Champion uweze kuisoma taarifa hiyo kwa uzuri kabisa. Upande wa gazeti la Nipashe kwenye michezo, Simba yajifungia kuisoma Galaxy, yapata baadhi ya majina ya nyota wake, wana matarajio makubwa ya kwenda kufanya. Stars ilikosa bahati Poulsen. Haya, taarifa hiyo kwenye upande wa michezo wa gazeti la Nipashe. Haya, hizo ndizo taarifa ambazo zimetufikia asubuhi ya hii leo kutoka kwenye magazeti mbalimbali ambayo tumeyakusanya kwenye meza ya hapa Msasa Kunani Magazetini. Basi mimi niseme asante sana kwa kutazama na nikutakie tu Jumamosi iliyokuwa njema kabisa, ama tunasema uwe na mapumziko mema ya mwisho wa juma. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kukuletea kipindi hiki cha uchambuzi wa magazeti kinachofahamika kama Kunani Magazetini, mimi jina langu ni Godson Mbilinyi. Tutakutana tena Jumapili panapo majaliwa asubuhi na mapema kuona magazeti ambayo yametufikia hapa katika meza yetu ya Kunani Magazetini. Basi mimi niseme kwa heri mpaka wakati mwingine. Bye bye.